Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tukiwa katika mji wa Mbwajumwali tumebahatika kuonana na jina lako
Muhammad Bini.
Mzee Muhammad Bini. Tumebahatika kuonana na Mzee Muhammad Bini katika kuelezewa na kufahamishwa historia ya mji wa Mbwajumwali. Tuomba mzee wetu Mzee Muhammad Bini utufahamishe kwa nini kaitwa Mbwajumwali?
Alikuya mzee Chomba Juma, alikuya mwanamke Chomba Juma, Mbwajumwali mwanzo. Kisha alafu wakaya wazee vaisho mcha wa Gareni, kisha ni chumbo la
Mchawagareni kande
kisha kwa ti, kisha kwa nadhi moya, kisha kwa nadhi moya mcha alikuwa ni hiyo nilivyoona
kwati Kwatini na dhimoya ichumbo la kachi michachu hiyo, na kwa Gareni ichumbo la kachi kwa tini na dhimoya.
chumbo la kachi. Kwa Gareni ichumbo la kachi, kwa tini nadhi moya
Hiyo ndio mitaa ya Mbwajumwali uliosikia hiyo.
nale wanayoisikia zamani na kaivona
Haya, Mbwajumwali kuna mashehe waliotangulia hapa.
Mada Usmani Madishakuwe ndo wa kwanza
Mashakuwa ndo kwanza hao katika mashehe wa zamani uliowasikia, alikuwa ndo imamu wa msikiti
Madishakuwe kwa simamu mwana imamu kama shehe Madishakuwe
katika mashehe. Yalisoma kwa wapi Machakua?
hapo sifahamu
Lakini Machakua ndo katika mashehe wa Mbwajumwali.
mbona Mbwajumwali na mwana nimesahau, nimekumbuka sasa mwenye Hashimu Mbwajumwali na Mada Usmani, kisha na Shembwana, kisha na Avumao Avumao hapo nalobona ime
Mwenye Shimu pia alikuwa katika mashehe wa Mbwajumwali. Ahmad Athmani na Shembana Abu Avumao hao ni katika mashehe alikuwa katika mji wa huu wa Mbwajumwali. Haya, historia ya Mbwajumwali ilikuwa imetawaliwa na nani?
mtawaliwa na umoko wake siuisi cheni lakini kwa kwetu sikueleza hapo na baba kwetu
Chene. Lakini yeye ni mtu wa Kwatini.
waliko kiti cha kwa tini mcha wake liko kiti kwa tini kwa hivyo kwa wetu na kwa wengine siwezi kukwambia hapo, na sikusikia mambo hayo, lakini asana wakale bendo wakale madalo watele ndio lobona ime hapa
Kwatini. Walikuwa ndo wenyewe miti ya
ndio wenyewe nalitokealo hendi popote na wala mtu afanyi ushendi kitokana kabisa, hakuna hili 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 ndio wazee wa hapa
Chochote kitokea wao ndo watasawazisha. Walikuwa wazee wao hapa, na hizi ardhi za hapa wenyewe haswa walikuwa wakizimiliki hizi ardhi za mui wa
mbatanda Wagareni
Watanda wa Gareni. Hao ndo walikuwa wao, walikuwa kazi zao ni nini?
hawakufanya kazi nyingine hao, ni kulima tu na kubonisha basi.
Sasa watu wa Mbwajumwali riski zao wakizipata kwa kufanya kazi gani?
Pani makoko kutoma kaza mutuni
Kazi ya mwituni, hiyo kazi za ukulima.
za kulima.
Na hii ukulima wa mayongoo ulianza lini?
Ho walipoanza sifahamu kwa tari zake, lakini alimbona mzee naye
Mtu wa kwanza kufanya biashara ya mayongoo ni nani?
ni Salamu, mzee Salamu naye Mwarabu naye alikuwa jambo pili, akaenda kurudi kwao, alibaki hapa na
Mzee Salamu. Akibaki hapa akafanya biashara za mayongoo,
mpaka ndo sena salikumbana nao.
waendelea na hiyo biashara. Haya, mwanamke wa Mbwajumwali alivyokuwa zamani na sasa kuna tofauti gani?
Tofauti nyingi imeingia mambo
Wanawake wa zamani wa Mbwajumwali walikuwa sampuli gani?
sampuli yake aliko watu wenyewe wanakana kiundugu, heshima likapatikana. Sasa hii kutangamana, heshima imeondoka,
Sasa hivi hakuna tena heshima.
hakuna heshima.
Mwanamke wa Mbwajumwali zamani alikuwa aweza mwanamke wa Mbwajumwali kupanda chombo ambapo kwamba wanaume wachukuu ndani
Kupita ndiari kama ya hapa tu, hata uwe shuga hapa hapa chulipo akapita shuga lake hapa pichi.
kwa heshima ile.
Sasa hiyo pija pana nchandio na kandu basi,
Haya, moyo wa Mbwajumwali kuna utamaduni wake. Nini katika utamaduni? Mavazi ya watu wa Mbwajumwali walikuwa wakivaa nini? Mtu ambao kwamba ni mtu mwenye heshima yake avaa kitu gani? Ndo
alikuwa shuga halinkazi mwanamke anakivaa shuga halinkazi kuonekana viungo zake nalivona mama ile heshima misi kwa kijunguru chiko kwapi, kifua chiko kwapi, na ameliata ameshuka sura yake.
hiyo huyo mwanamke huyo havaa shuga, halimkazi shugo la heshima. Utambui sawa sawa, ndefu.
Saa hii mashuga kisasa akoitupea na wengine bashishe kwa mkono pando mmoja vile hia.
Kuoneshana mwili wake apate kuonekana.
Vile kwa mkono. Kisha na nenda pangine hangaa. Ile nguo vewe leo kipicha bwana kama nguo wangu hiyo
Utaona mpaka ndani kila kitu.
Saishi makuna.
Haya, sasa wazee wa Mbwajumwali mavazi yao ni gani? Walikuwa wakivaa mavazi gani?
Mavazi wana ime kuna machandrio kama michandrio na wanaume aliko ni saruni kikoi basi.
Wanaume sasa. Wanaume Saruni
na kikoi. Kama ndile kile lele
tofauti ya saruni ni nini na kikoi ni nini?
Isukuma nini?
Imeshonwa.
Kushonwa kama kile kusokota ile kikoi ile.
Ile ndio huitwa Kikoi. Na saruni hii kama ulivyo wingi saruni.
Kama
Na nini na shati ama
na shati na kandu
kofia kwa kivaa havai
wakivaa ndio nguo zao.
Siku ya Idi, yani mzee mwenye heshima yake Mbwajumwali alikuwa akivaa vazi gani?
Kandu.
Kandu na kofia.
Kwanza na kofia.
Kofia hii kofia lazima kofia ya mkono.
Hata kama si heshima Ya mkono. Alikuwa kuna kofia za cherehani wakati huo.
Zikichwae maua gani yalikuwa maarufu wakati huo?
Kama maua siwezi kusema hapo.
Lakini kofia walikuwa wakivaa kofia za kushona.
Kwa mkono.
Nani alikuwa akishona kofia Mbwajumwali?
Hapo siwezi kufahamu.
Wanauke ama wanaume?
Wanawake.
Wanaume walikuwa hashoni kofia
sana. Wanaume maana yake sana kofia.
Wanaume ndio wakishona sana. Haya, tuambie katika utamaduni wa kila mui huwa kuna ngoma za kitamaduni. Mlikuwa ngoma za watu Mbwajumwali maarufu ni gani wakiteza?
Alikuwa tena goma na kirumbizi.
Na matari wakibika? Matari ilikuwa hakuna.
Kutoka Rasini.
Matari akija kutoka Rasini.
Kama mimi na harusi ni mtukua
watu wa Rasini waje
wakesina mpaka asubuhi, washikandia asubuhi ndio zao. Mambo yote atokeao ila msiba.
Ila msiba.
Lakini mambo ya harusi, kutoa senti, kutahiri, ndalima ni kesa kwa matari.
Kwa matari kusoma swala za nchume na sifa za nchume na zipokeo za kusifu nchume.
mpaka asubuhi
Hayo mambo ya zamani au mambo ya karibu?
Zamani.
Tangu mwinukie nyinyi Mbona nisikia kwa matari ni maulidi mtokuya tu si, yani kitu cha wazee, tangu wazee wasoma maulidi.
tuliona sasa mambo sisi. Tangu wazee wenyewe ya mambo.
Mashaallah.
Hakuya kwa hiyo. Ila hii bala bahani hii kusikia liko na uzicho mpaka uwe ni msafi, ila bahati mbaya ili dua ni zicho. Lakini ya bahani si utezea tukwe vana wachafu uwe ni dhalimu chundo so la bahani. La bahani ndiso watu wakuu.
Zamani ilikuwa na miko, sikuisomea tu
Bana wa ndosikia ba story. Hili la bahani sitezea kuangamiza mwenyewe.
Kweli.
Machafulo nao yoso mbali kwako ama mwalimu ni mchafu shika la bahani usome. We Hatari, lakini havako ivanza bahani kama mateto ajadi panu nyang'anya bana wake kishindo tena ngoma jondika la bahani asubuhi tena ngoma.
Hatari. Makosa. Sasa kutakuuliza swali lingine. Katika mambo gani na gani alikuwa akisoma maulidi hapa Mbwajumwali? Watu wakisoma maulidi wakati wa kufanya nini na nini? Wakati wa harusi, lazima kusoma maulidi.
Harusi na yote Na wengine hutumia mimi nitakutoa pesa weka maulidi.
Kwenda kupeka posa.
Kwa posa wenyewe kwa mara moja hakuna mpo na ajita mpeko lako pale pale, ama huna pia kula mali ndako.
Ilikuwa mahari lazima pesa ngapi? Au kumasikidhano tu?
Mahari kwa kuna makuru umesahau wewe.
Mambo mapesi.
Pengine ta mahari unkuchikia tu we. Bora ungeenda na uvanda tu.
Mashaallah. Hakuna mahari makuru ati lazima utoe sijui malaki.
Hakuna na kama kutoa pia mali yako, mwana mtoto wangu na mtoto wako.
Mtoto wako. Hakuna
Ukila wangu na mikila wako twende kazi.
Ukitoa ukimpa mtoto wangu ndio umenipa mimi na nikikupa na mimi naweza, yani ilikuwa watu wao hao kwa hao. Hakuna shida, hakuna tabu.
Hakuna kutabu waje kwa utendi mwingi. Na harusi kiwa mimi mfahali naweza kuharamika taramika mimi tu. Weka kando, we saidia ngoma.
Hela tupe nyimbo za goma.
Nyimbo sikushika mimi.
Kirumbithi.
Sikushika pia. Tekomboro.
Lakini ziko nyimbo zenu za Mbwajumwali.
Kirumbidhi sio ndio Mbwajumwali na miyote
Miyote nani aliyojulikana sana kwa Kirumbithi? Katika wazee.
Kirumbithi Kisika wazee hao. Kwa upande kwetu ni vae.
Bwana Vae.
Vae, vae wakale.
Vae wakale.
Mtu afanye matendo ngomani. Wala ala hapa damu efe matendo achini njuaji yeye.
Na nidhamu lazima.
Yeye ndo alikuwa ni fundi yeye.
Twalisiki nalimbona alonza Yesu kumbona. Mimi ndo kwambia watu ambao rumbizi ukakosa adabu tu na homo husikia Selemani Mbwarakame naye hataki matero picha pahala mwanamke hakukaa ngoma vizuri hata basi familia yake mbao na wala babake haikutosulivyo bwana mfanya wewe bwana huu ndo kemea mwanawe sasa hakuna hao
Yatakunyorosha. Kila mtu salim amri. Hayo katika mashehe wa Mbwajumwali unasema wa kwanza ulo.
nalovona imi Mada Sumani Madishakuwe Mada Sumani mwenye Hashimu Shembwana Avumau nalovona imi hao
Haya ni misikiti ya Mbwajumwali itwaye
naliko ni mivili ila sio kukwambia alikuandika jina nulo kaburi ndo mwanzo
ule makaburini ule uitwaye jina lake msikiti wa Juma, muundo kwa Juma.
msitu wa Juma alikotoa Juma ule mwanzo akajengwa pili hapo sina laga siujiso hapo na wakati mcho wa Nadhimoya
Kisha baadaye msikiti wa pili huo wakati mcha gani? Wanadhimu Moya ndio msikiti wa pili huo.
ndio pili wachachu gereni tena tena mbwa pili yo
Na wachachu Gereni. Ndio sana sana. Haya sasa, haya maulidi haya na watu kuya wakasoma maulidi wa kutoka Amu, kutoka katika kizazi cha Al-Habib Saleh. Wa kwanza ulimuona katika watoto wa kizazi cha Al-Habib Saleh nani alokuya hapa kusoma maulidi, na ilikuwa yeye kaanzisha maulidi hapa Mbwajumwali?
alianza si bitwanze hata alikuwa alitoka matokeo kijiji chini akatolewa kijiji chini akaya hapa
Bitwanze. Ilikuwa mpaka ikasoma maulidi hapa, akakatazwa kusoma maulidi.
akaya Mbwajumwali
Akasoma wapi mara kwanza alipokuya?
chikovanza tu nchao ndiswajina mbwajudo ncha
Ncha gani? Kisha ilikuwa yeye ikaingia ikasoma msikiti wa Juma.
akaanza Monyoseni na Mada Sumani alomba ngia hapa
Soma msikitini. Hapo ndo masharifu kutoka Amu wakaanza kusoma maulidi msikitini.
na paka
Nani wa kwanza alikuwa kusoma hapa?
ni Said Ali
Said Ali ndo alikuwa mwanzo kusoma. Na walikuwa wakija kisha baadaye wakitukua wanafunzi, ama walikuwa wakija tu kusoma maulidi, sio walikuwa wakitukua.
alikuwa huya si mwanafunzi hichi kisiwa chote umoja hautambulikani wapate sadi kama ya huu kama ya huu ndugu wangu kama huu varasini kwa tena kwa magurupu lefe kwa magurupu hichi kisiwa kizima hichi Rasini Chundwa hapa Njabogi akaba kidadha na moi mabendera tu
Wafurahani Tundwa Kizingi chini, mashallah, wageni mashallah, Mwindima.
mwindima kuna juna ile tubutu atame
Sasa na wanafunzi wakitukuliwa kwenda kusoma Amu, ama bado haija?
hapo alikuwa madrasa anianza kuingia hapa haikuvandra madrasa sababu silisivandre ukwa wetu ilitikadilia halikuingia kwa madrasa ndio sivandre madrasa hapa balianza kutoa kivambo ikajengwa rumbela mbili wakati kuya Said Ali huchwayo Harisi hapo lakini ile shetani kwa ile shetani kwa kuingia ile madrasa hizo aliingia madrasa msikitini na zuo tu kweli na babu wangu Mwasa na Rema naye babu wangu na aliko naye anasomesha
Lakini haikushika kasi mambo kusoma. Hassan Urema ndio katika, mbona hilo Hassan Urema mimi nimesoma naye. Hassan ni ule ule Hassan Urema aloko yule tumesoma naye pamoja, ni family moja na wewe Hassan Urema yule alikuwa Mombasa.
sasa ule ni jina ni babu wake, ni babu wake.
Sasa wale kina Hassan Urema walikwenda kusoma Amu baada ya maulidi hapa, ikawa Musini au nani alikwenda kwa Musini kusoma wao?
Wa alikuwa na msini kuna mwacho wa Sumbwana lakini hakumaliza na alikuwa kusoma mbwa kweli chupo letu makamu sana Urema
Ndio. Ndio. Yaani kiufupi maulidi yamefanya watu wa Mbwajumwali wakashikana na watu wa Amu, wakayuana, ndio.
wa wote
Haya, katika masharifu wa hapa mwi wa Mbwajumwali kina nani masharifu wa Mbwajumwali?
Msharifu hapa kuna bakwatini wako bagareni
Machumbo gani? Try.
baza zamani si wajisi kwamba na wewe sasa kina kina Sumana bajiba kina mwenye ukweli hao lolo ni chaue hao na bajiba ndio kina mwenye ukweli ndio kwa wao mwenye
Kina Said Athmani. Ndio. Hussein. Mashallah. Haya, sasa mwisho nataka utuambie, uambie watu wa Mbwajumwali na matangamano yenu na watu hawa wanaokuja kutoka Amu kusoma maulidi hapa. Waambiaje watu wa Mbwajumwali hili jambo hili ni zuri ama si zuri?
ni mvutano Wale wasoka pendi kwao ni nzuri, wale wapendao si uzuri.
Mm.
Si uzuri.
Mm.
Ni uzuri.
Ndio.
Sasa utabika kele wewe mfanya.
Mm. Sasa wewe wahusia watu wasome maulidi ama sisome maulidi?
Imi imehoya leo mimi nende mibadhe waliofanya mambo yote kwangu ufaa.
Maulidi kwako mfano.
Kwangu ufaa, talikini ufaa, takibiri ufaa,
Mm.
tausia ufaa, sadaka ufaa, kukopa haifai.
Mm. Ndio. Ndio.
Hilo na ile husikia namba usione wale bangu kukopa.
Mm. Wazee wako walikuwa hawakopi kabisa?
Na si adibu ha mambo. Ndimi na uwezo kaomba bwana tuma ndugu wangu tukua nao ndakafanya. Wala sikulipwa.
Sana sana sana.
Ikiwa ile mambo mazicho naye wachojuana.
Mm. Sana sana.
Sasa tujuani.
Haya watu wa Kizingitini, watu wa Mbwajumwali, Lamu na watu wa Chundwa.
Sauti zao, lugha yao, wachume yao, tamko lao wakiatama, sio sunshike sura.
Mm. Tofauti.
Okay.
Yaani wewe ukisikia mtu hata kama hukumuona kwa sura zake, ukisikia sauti yake utajua huyu ni Wachundwa huyu,
Nitakwambia pange sikumuona bora baba njibe hava hii sura ndachundwa basi ukiatama nitakwambia huyu wachundwa.
hata kama mwanzo kumuona.
Hata mwanzo kuona bora ile sura tu ile nji wale watu takwambia huu ama husi watundwa huu mama mbwa chini baba mbwa mwali takugonga pande mbili bangile mele tamko laka to matamuka
Mm. Wachundwa. Mm. Ewe aweza kumtambua huyu ametanganya huyu.
abo ametanganya hata viungo zake umetanganya ile hamagusi aishe za mama kama na yule mama pole pole mwana roho
Haya. Mm. Chakula za maarufu za Mbwajumwali gani?
ni jongora zamani za bazee jongora na bishela mwimbi
Mm. Jongora ni nini?
ni mahindi ya mjina sindokombea miji ndopotea hiyo
Mahindi. Nina la. Hebu maina mahindi hebu zamani kichwae mahindi zamani.
ichwa jongora
Jongora. Na iko sampuli ngaa?
sampule kwa mbili ni mbili ni tatu ndopotea pia hiyo haraka na jongora iko na nyingine mbele sisi neupe ni ndo sahau ndopotea buru hakuna sasa hakuna yani wote kadamani kunisha sasa
Mhm. Aha. Hamisi na nini? Haraka. No. Hakuna tena. Na wakipata mahindi wakivuna zamani wazee wakifanya nini kwanza wakiingia mwini?
Paka wafanya sadaka na walimu wapo haki yao,
Mpaka kufanya sadaka na walimu wapewe haki yao. Na kule kuweka vipi yale kakaa mwaka nzima zile chakula?
sababu kutoka kuvuna yeye aliata kakomaa, kisha alafu baada ya kukomaa huchwa moto chini hizo chakula ni sumu le mocho ule chosi lake lipandalo ile kazi ya ndimi vili na ukibika haingiwi ni kutokea kaingia moya moya kwa hakuna mpa madawa hiyo kuna chochote sikuona mpijo mimi
Mhm. Mm. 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 Lakini huwa huna haja kutia dawa tena. Mm. Na mafundi.
nibozee kitokea ni matokeo kama ndi mweupe ni hicho kicho kuingia maradhi
Mm. Sana sana.
na makosa yake maudhuri wake ni kuondo kuyaa fanya sadaka baadhi hao wa zamani iminda kuyaa fanya sadaka na kisomo nyumbani, iminda kushika mwicho na fanya sadaka nyumbani, iminda kuchia moto fanya sadaka nyumbani, imi fanya sadaka mtuni wanawake kufujo bali bunda na majumba nguruma.
Mm. Mm. Soma dua.
Sasa hakuna mambo hao ndo wote mvurugo ndo kurubugana na kula mwataka ukuru na ukuru kutukwa ye nkwambie Tusika mimi ni shehe, hai shehe anambia kambi yake kazi gani?
Ndio hayo. Mm. Hauwezi. Mm.
Takwambia shehe tu imeanza kunena.
Mm. Mambo
Ah bwana huwasoma wala hunso sawa wewe utakutamba ujisi. Si yesi kutamba lakini makosa chuni na jisi.
sana.
Kuteka.
Sasa.
Ah, teka wewe.
Haya basi, nimefurahi sana kuwa na wewe na tumefaidika kupata historia na tataraji inshallah wa kizazi kitakachokuja nao wewe ni mtandao wewe.
Pia mimi ni chanda damu mbili mimi.
Damu kinda kindaki na
Damu mbili. Chanda kwa watele. Mwarabu kwa Urema ule hutwa sana Urema.
Mm.
Babu alonza babu wake ni Urema.
Ndio.
Naye hon jamaa alikuya kupata historia hao wazee walivyofanya.
Mm. Mm.
Alikuya Tundwa akia akambona bibi yangu kama vile kupiga mlangoni, akamwona wenda rafiki yake akantamani.
Mm. Mhm.
Akitamani kwamba rafiki yake yule kuna litaka. Akamwambia fanya adabu. Wale apandishe ovyo ovyo hulana kwa hivyo. Tena handi kwenyu ula mimi niko tabani.
Mm. Mm.
Kutabani basi nyama mpaka mambo kufuatia pole pole.
Mhm.
Ho rafiki akafuata kwa wazee wetu.
Mhm.
Aweze kwamba toka kwapi kwanza mtu? Mbona sasa hivyo ndo mbona nijengeni?
Mm.
Akamwambia fulani. Ako basi mbulize kutoka kwapi kwanza? Akatoa ho marabu, akatoa kitabu natoka pala fulani.
Mm.
Sasa hapo milango ikufungwa, akabidi na sina baadhi ya tamana, akabidi waende kwao, akabuliza kizazi chake kwa ndoka pao na kia na kurudi ni matele.
Na. Mm. Ah, mbaki hapa hapa.
Hiya sasa isimazi mwenye.
Kwani anaingia Mbwajumwali hatoki tena?
Sasa akiingia nchi na heshima inakula sasa mtu mwenye mazuri kita pale salibu.
Ah. Ah. Mpaka sasa ama zamani tu.
Na sasa kwa mtu kwambia sasa hakuna hao.
Ah, asante. Ah, shukran sana mzee wangu.
Hao wako kwapi hao?
Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri.
Ya mbwangu ule mbwangu ule osle mancha ya babu wake wale wakokole ule mwana osle makucha yao ule babu wake ule mwana mbwangu upande wa babu.
Ah, ah, inshallah. Ndio, ndio. Ah, inshallah. Ah, asante.
Na damu haisiti wacha ngupela tena damu haisiti.
Nimefurahi. Mhm.
Tabia zake mwana poa kwenda kwa ishe wala kwenda kwa iya.
Mm.
Nile kwa baada una kikako kingine tambwa swaga leno le. Ule si chandra damu mwana kuambia kama kisa cha na mtume pele bosikia.
Mm.
Kama kisa cha Yusufu aliwaona bandude yao, hakuwaona bandude yao, alisikia harufu na damu mtu fulani ye mwenyewe hegesa.
Kabisa.
Ule matondoni sikila na kwa matondoni bokuba na alikuwa utafuta puna matondoni.
Nyinyi Mwachondoni kweli mna asili huko eh?
Ah, sindo kwambia mwandirei ndalafamu
Jamaa zenu Mwalimu Derei. Ah, na huku Kiongwe.
Kiongo kumana twa mimi ila nimesahau, lakini kwa mwanamke yule kunitafuta unipe na namba simu pia sana. Yani nashaka kila paka nisikile uko kwapi vijana wako Mpeketoni ambaye nyumba chiko chaoni nzee amenipa namba mbili kwake na hapa nyumbani
Watu wa Mbwajumwali basi huko amu nzima hii.
wovele waza.
Asante. Asante, shukran sana mzee wangu kwa kutupatia historia. Mwenyezi Mungu akujazi kila la kheri, na tuombe Mungu tuone tena mwakani kwa salama salimina inshallah.
Hakuna.